Maisha yamekuwa magumu. Tukirudi kwenye hadithi ya Mtume, Mtume asema albiladu biladullah wal ibadu ibadullah fahaithuma wajadta khairan faaqim. Lakini kule pia kuna innamal a'mal binniyat, sawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli, wa man kana hijratuhu lidunya wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sawa. Kwa hiyo kuhama kuliko bora ni kule kuhama kwa ajili ya dini, lakini mahala ambapo kama hapana amani pia hama, toka hapo. Umeelewana? Hapana maslahi na wewe hama. Umeelewana vizuri? Mahala hapana amani, kila ukikaa mambo hayendi, hebu hama, angalia palipokuwa na kheri. Umeelewana? Lakini hapa si hami na kwetu sirudi. Sasa kwenu pia hurudi. Hapa kuhama si hami na kwetu pia sirudi, kataa. Hapana. Wa ardhullah wasi, ardhi ya Mungu ni pana. Tuelewana? Tuelewana? Naam. Swali jingine, swali jingine hakuna. Afa man sharaa Allahu sadrahu lilislam, hivi yule ambaye amekikundua Mwenyezi Mungu kifua chake lilislami, kwa Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbi, sawa, basi huyo yuko juu ya nuru ya Bwana wake. Afa man sharaha Allahu sadrahu lilislam, sawa, umeelewana? Nasema alhamza dakhilatun ala mahdhuf wal fa'u atifatu alayhi wat taqdir, sawa, manake akullu nasi sawa'un faman sharaha Allahu sadrahu ila akhiri wal istifham inkariya, manake hawawi sawa sawa, aliyekuwa sawa, tumeelewana? Manake yule ambaye ataeleza hapo tofauti zao. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, hivi yule ambaye sawa amekikundua Mwenyezi Mungu kifua chake kwenye Uislamu, fatada na akaongoka, fahuwa ala nuri min rabbihi, sawa, huyo yuko juu ya nuru ya Bwana wake. Kama mtubi ala kalbihi, hivi kama yule ambaye amepigwa muhuri juu ya moyo wake. Fawailu lilqasiyati, sio qasiyati qulubuhum, sio fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, adhabu kali ni ya wale wenye kususua nyoyo zao, min dhikrillah, na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, ameeleweka? Lakini kususua wale wenye roho, wenye ugumu wa nafsi zao, wagumu wa nafsi wale, sawa. Ulaika fi dhalalin mubin, hawe katika upotevu ulio wazi hao. Lakini wale ambao Mungu amekunjua nafsi zao, amekunjua vifua vyao, Hapo chini kuna maneno yasema, kuna hadithi yasema hapo, idha dakhala an-nur alqalb, itakapoingia nuru kwenye moyo, sawa, inshara, ukunjuka, wa mfasaha, na kuwa ni wenye wasaa ule moyo. Faqila, akaulizwa Mtume, ma alamatu dhalik, ni ipi alama ya hilo? Qala, akasema al-inabatu ila dari al-khulud, ni kurejea kwenda kwenye nyumba ya milele. Sawa, tuelewa
Pia nyumba milele hakii.
kurejea, manake kurejea kwenye ile nyumba ya milele, ukaachana na nyumba hii ya kwisha. Twasema watajafi an dari al-ghurur, na kujitenga, kuepukana na hii nyumba ya hadari, sawa, nyumba ya udanganyifu. Wataahaba lilmauti qabla nuzuli, na kujiandaa na mauti kabla hajamjia. Tumeelewana huyo? Sawa jamani. Wasema ulaika fi dhalalin mubin, awe wakatika upotevu ulio wazi. Sawa jamani. Haya, nataka tukome hapa, tuje tuondoke kesho. Allahu nazala ahsana alhadithi kitaba. Pana maelezo mengi hapa, sawa. Hapa pana maelezo kidogo ambayo leo tukieleza hayatamalizika. Tumeelewana jamani? Kama kuna swali, hakuna swali, hakuna swali lolote. Darasa yetu kesho itaendelea na tafsiri, tutaondokea hapo aya ya 22, sio au 21? Aya inayokuja ya 23. Tupo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwezi ambao pia ndio aliyokufa huo. Umeelewana? Mwezi ambao una mambo mengi, una faida kubwa, watu huwa wakaandaa hadhara mbalimbali kwa ajili ya kutukuza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kisa kirefu sana, kuja kwa Mtume, kukutana wazazi wake wawili, ilikuwaje? Ni kirefu, chaelezwa na mashehe mbalimbali kwenye hadhara mbalimbali za maulid. Kuna hadhara nyingi zaidi zimeshaanza, nyingi nyingi nyingi, lakini lengo ni kumuadhimisha Mtume Muhammad, na tumeambiwa tuadhimishe zile shaari, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, sio? Lakini waman yu'adhim sha'air Allah Fa innaha min taqwa alqulub, yule mwenye kuadhimisha alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Fa innaha, sio fa innahu, ni fa innaha, sawa. Min taqwa alqulub, huko kuziadhimisha hizo shaairi hizo ni katika uchamungu zaidi wa nyoyo. Sasa kama Safa na Marwa zatakiwa nazo ziadhimishwe, maana katika alama za dini ya Mungu. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeelewa hoja ya kwamba mbona mwenyewe hakufanya? Hii ni habari nyingine, eh? Tumeelewana. Lakini wanaofanya kama ilivyoelezwa, wanaofanya watakiwa waachwe, waadhimishe. Wewe ambaye hutaki kwako haifai, pia unyamaze, eh? Umeelewana? Hakuna gogoro hapo. Sio kasirike kwa sababu watu wenyewe wamefanya. Sikasirike, wana dalili zao. Na wale ambao wenyewe hawakufanya, wewe mfanyaji pia usikasirike, nao wana dalili zao. Umeelewana? Kwa hiyo tupo katika mwezi huo ambao mara nyingi watu wanamuadhimisha na kumswalia sana Mtume Muhammad, kama ilivyoarifiwa kwamba siku ya Alhamis itakuwa ni kwa Sheikh Isa Lamu, Ijumaa itakuwa hapa. Kwa Ijumaa tutasoma inshallah kwa ajili ya hadhara hiyo. Sawa jamani, muhudhurie Ijumaa kuja kumsherehekea, kuja kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna habari nyingi nyingi, umeelewana? Habari za mtume pana, sawa. Na watakiwa lazima umjue mtume. Kumjua mtume ni wajibu, sio sunna kumjua mtume. Kumjua mtume ni wajibu. Ujue mtume ni nani, kazaliwa wapi, baba yake ni nani, babu yake ni nani. Umeelewana? Ujue, umjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa jamani? Na ukimjua basi ndio utamwiga. Si ushamjua? Ndio, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ni jumla hiyo, lakini kuhitajika bayani. Vipi nitamwigaje? Hebu utaiga kitu ambacho ukijui? Utaiga kitu ambacho kijui? Ni lazima.